Niombe radhi kwa kuchelewa dakika 15 kwa sababu kwa mujibu wa ratiba yetu ilikuwa tuanze saa 3:30.
Mheshimiwa Halima, samahani kidogo. Imani kidogo, mic ni mtihani. Yaani zimemfunika kabisa.
Unajua nilikuwa nataka nikae kwenye podium pale. Sasa naona kama hizi
Wengine tumeshaanza live.
kwa mimi ni mfupi kuliko mic. Kwa mic ni ndefu kuliko mimi. Sasa nikisimama itakuwa nani? Ya, nimesema hivi. Kwanza niombe radhi kwa kuchelewa robo saa, kwa sababu tulikuwa tuanze saa 3:30. Sasa hivi ni saa 4 kasoro 10. Lakini pili, nitambue uwepo wa wazazi wangu. Sio wako hapa, wako na mimi siku zote kwa shida na kwa raha. Kwa nashukuru. Lakini tatu, nitambue uwepo wa viongozi wenzangu wako hapa. Hawa ni timu ya BAWACHA ama zalio la BAWACHA ambalo tumelizalisha baada ya kazi nzuri sana tuliofanya kujenga baraza, nikiwa na timu yangu na makamu mwenyekiti hapa wa baraza mstaafu, katibu mkuu wa baraza mstaafu, mwenezi wa baraza mstaafu na manaibu wa bara na visiwani wastaafu. Lakini vile vile tuna viongozi wa chama wanawake na wakanda. Yuko Esther Matiku hapa, ni kiongozi wa kanda Serengeti mstaafu. Yuko Tunza Malapo, yeye ni mwenyekiti wa mkoa mstaafu Mtwara. Lakini vile vile tuna Bavicha, katibu mkuu wa Bavicha Nusrat Hanje mstaafu. Lakini tuna viongozi ambao walishika nafasi za chama za mikoa kwa muda mrefu na ni waasisi. Yuko Mama Conchesta hapa, huyu ni mwasisi wa mwanzo kabisa wa chama chetu na ni mwaminifu sana kwa chama. Tuna kiongozi wa BAWACHA wa mkoa wa Songwe yuko hapa, naye ni mstaafu. Lakini vile vile tuna waliokuwa wabunge lililopita wako hapa wakiongozwa na Makaboyoka Mwakagenda yuko hapa, yuko Salome, yuko Anatropia, na vile vile kuna kiongozi wa BAWACHA Kawe, lakini vile vile ni kiongozi kanda ya Pwani. Nadhani nitakuwa nimemaliza. Na mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Esther Bulaya mstaafu. Lakini katika timu hii hapa, kati ya watu 19 hapa wamekosekana wawili. Mheshimiwa Pareso yuko njiani anakuja kwa sababu ametoka safari toka Arusha, lakini Mheshimiwa Kunti yeye anaumwa kwa ameshindwa kufika. Kwa naamini Mheshimiwa Pareso atatu join. Lakini vile vile katika kundi hili la wanawake 19, 15 kati yao waligombea kwenye majimbo na walifanya vizuri sana. Na kama uchaguzi usingekuwa na sintofahamu nyingi, ninaweza nikasema kama ambavyo ilivyokuwa kwangu jimbo la Kawe, wanawake hawa 15 wote wangeenda mjengoni kuwakilisha majimbo ambayo waliyagombea. Lakini niseme tu kwamba nimekuja leo kuzungumza na nyie kwa sababu moja kubwa. Niliamua kukaa kimya, lakini unajua vile vile ukikaa kimya unawapa nafasi vile vile watu wengine wanaongea, wanatengeneza uongo mwingi, Sasa na uongo na wenyewe ukizidi kuwa mwingi unaonekana ni ukweli. Kweli imenilazimu nije nizungumze kwa nia ya kutuliza haya mambo, kwa sababu sio makubwa kama hivyo ambavyo yanataka yawe. Mimi ni mwanachadema na nimekuwa mwanachadema kwa miaka zaidi ya 16 ama 16 I can say. Na kwangu mimi, ukiacha wazazi wangu, familia yangu mimi ya pili ni Chadema. Na katika muktadha huo, maana watu wengi wanasema Halima anakuja kuunga juhudi sijui, si ndio? Katika muktadha huo, pamoja na kwamba mimi na wenzangu tumechukuliwa hatua za kinidhamu na viongozi wetu kwa mantiki ya kwamba kikao chetu cha kamati kuu, niwahakikishie tu mimi pamoja na timu yangu tutabaki kuwa wanachadema kindaki ndaki. Nataka hilo niliweke wazi. Mimi sina dhamira ya kuondoka Chadema. Wenzangu mnaambiwa usiseme nafsi ya mtu, lakini kwa historia yao ndani ya chama hapa sidhani kama kuna mtu ambaye ana pungufu ya miaka 5 ndani ya chama. Kuna miaka 5, wengine wana miaka 10, wengine tuna miaka 16, wengine wana miaka 30. Kwa kila mmoja hapa ameijenga Chadema, amesaidia kuijenga Chadema kwa jasho na damu yake. Kwa pamoja na changamoto ambazo tunapitia. Maana hii wiki moja ilikuwa wiki ya makashkashi kweli kweli. Lakini pamoja na changamoto ambazo tunapitia, niwahakikishie wanachadema nchi nzima, nchi nzima, Halima mnayemfahamu miaka yote ndo Halima yule yule, na uaminifu wake kwa chama chetu utabaki vile vile. Na ninaamini nikisema Halima, manake na timu yangu hapa ya viongozi imani yao ni hiyo hiyo. Na nasema haya kwa sababu kumekuwa na maneno mengi. Kuna watu wanasema Halima amenunuliwa, amepata mpunga mrefu. Niseme hivi, mimi Halima Mdee sijawahi kununuliwa, sitanunuliwa, sitarajii kununuliwa. Watu waliofanya kazi na mimi, iwe kwenye chama kwa miaka 16, iwe bungeni kwa miaka 15, wanajua ukiambiwa taja watu watatu ambao rushwa kwao ni mwiko, inawezekana Halima nikawa namba moja afu nikawa na wengine ambao wananifanania hivyo. Kwa mimi sina thamani ya kipande cha fedha. Kazi zangu zote nimekuwa nikifanya kwa uaminifu na kwa mapenzi toka moyoni, sina maigizo. Maana tunajua sasa hivi wanasema Mdee na wenzake, maana mimi ndo anapigwa mawe kweli kweli. Kwa maana yake unaposema Mdee, maana ndo naonekana ndio kiongozi katika hili, na lazima nikubali responsibility hiyo. Unajua unapokuwa kiongozi unapigwa yote, mengine ya kweli, mengine ya uongo, nabeba kwa niaba ya wenzio, lakini hiyo ndio mzigo wa kuwa kiongozi. Kwa niwahakikishie wanachadema kwamba wanaosema nimenunuliwa, kwa sababu uzuri ni kwamba fedha ukipewa huwa haina siri. Yaani kama nimepewa bilioni 1 ama milioni 200 haina siri. Ama itakuwa kwenye akaunti, ama itakuwa nyumbani, labda nimebeba kwenye zile sandarusi, haina siri. Na kwa kuwa haina siri, walionipa watasema kama hapa ninakana kwamba jamani hajanipa.
Watasema Halima tulikupa siku fulani ukafanya so and so and so. Watasema. Sasa mimi nasema hapa hakuna yeyote aliyepewa hela, na kama kuna mambo yoyote yaliyotokea yalikuwa na dhamira nzuri kabisa ya kujenga taasisi imara, kustrengthen baraza la wanawake na kustrengthen siasa za wanawake na ushiriki wa wanawake katika siasa za nchi hii. Kwa nitoe uhakikisho kabisa kwamba hakuna yeyote aliyelipwa. Jamani, mimi ni muhanga jamani wa siasa za nchi hii, muhanga kweli kweli. Na tunapozungumza nina makesi mengine yamebaki. Tunapozungumza juzi tumetoka kwenye uchaguzi mkuu. Mimi kati ya wagombea wengi, ni bahati mbaya tu internet yalizimwa. Mimi kati ya wagombea wengi ndio nilikuwa wa kwanza kwenda kwenye vituo asubuhi kuonyesha namna gani uchaguzi umekuwa rigged. Kwa nitakuwa mwenda wazimu. Jana nimeonyesha uchaguzi ulivyoenda, alafu leo ninapokea mpunga. So what? Kwa ninadhani kwamba ni muhimu haya yasemwe ili watu wengine wasije wakachukulia hizi changamoto zinazotokea kama sehemu ya kutaka kukivuruga chama, kuvuruga taasisi yetu, kuchanganya wanachama na kadhalika. Leo asubuhi niliamka nikiwa na mamangu nyumbani. Nikamwambia mama, nipe neno. Akaniambia kasome Zaburi ya 35. Kwa naomba na nyie msome Zaburi ya ngapi? 35 mkirudi huko kwenu. Hiyo Zaburi itawapa mambo mengi sana. Kwa najua kuna watu wanavizia. Yani Halima ndio wakati wake huu. Sasa mimi nasema kwa kuwa mimi moyo wangu umenyoka na moyo wangu ni mweupe, anayefikiria ni wakati wangu sijui kufanyaje, imekula kwake big time. Lakini pili, tumekuwa tukidanganya danganya, unasikia care alert. Leo nimeamka asubuhi niko zangu Mbweni huko na wazazi wangu. Nasoma kajitu kamoja ambako sikajui ni kanani by the way. Sijui kama mwe kumtafutia ama kutafuta hata mwanachama mmoja Chadema, maana siku hizi ndio wanakuwa source wa taarifa Chadema, wanasema wamefungiwa magorofa sijui ya wapi, sijui Masaki sijui. Unajua nikamsoma nikaona huyu dogo ama kubwa ama sijui ni mtu aina gani. Inawezekana naye analipwa na watu kuvuruga vichwa vya wanachama wa Chadema ili tugongane. Sasa Chadema anajua anawasaidia, anapa information, kumbe anaweza kaa na kamoja kana ukweli, lakini vile 99 vyote ni uongo. Kwa hiyo tunavuruga kichwa, tunavurugana, maisha yanakuwa hayaendelei. Sisi wote hapa kila mtu ametoka kwake hapa. Kila mtu ametoka kwake. Hatujai kupata ulinzi sio tu wa usalama wa taifa, hata wa mgambo. Sio kama mnaelewa vizuri eh? Kwa hiyo hakuna ulinzi wowote. Sisi tunalindwa na Mungu. Kwa ninashauri sana huyo mtu huko ajue kwamba atasubiri sana kama anaweza kanichonganisha na chama changu. Atasubiri sana kama anadhani anaweza kanichonganisha na wanachama na taifa kwa ujumla. Nimesema niliweke hili ili tuwe makini na tahadhari kwa kila jambo ambalo tunaletewa, kwa sababu linatengeneza mgogoro baada ya kutuunganisha pamoja. Nikija kwenye msuli wa mambo sasa, huu ulikuwa tu ni utangulizi. Kwanza niseme hivi, tuliitwa kuhudhuria kamati kuu tarehe 25. Mimi binafsi nipata barua saa 10 kasorobo jioni. Nipata barua kwa njia ya simu, na naamini na Mheshimiwa Matiko nadhani hakupata, lakini wengine kila mtu alipata kwa muda wake yeye. Lakini wote kwa wote ni kwamba tulipata tarehe Tukitakiwa kuhudhuria kikao cha kamati kuu tarehe 27 saa 2 asubuhi. Kutokana na sintofahamu iliyojitokeza tarehe 26 mwezi wa 11 tulimwandikia barua katibu mkuu tukimwomba asogeze kikao mbele japo kwa wiki moja, na tulifanya hivyo. Mosi, utaratibu wetu wa kikatiba wa kawaida unasema mtu anatakiwa kujulishwa makosa yake kwa maandishi na kutakiwa kutoa majibu katika muda usiopungua wiki 2, apewe nafasi ya kujitetea mbele ya kikao kinachohusika, na baada ya kusikilizwa na kujitetea uamuzi utatoka baada ya wiki 2. Lakini katiba yetu vile vile inaruhusu mazingira ya dharura ambayo kama tunadhani kwa maslahi mapana ya chama jambo linahitaji kusikilizwa kwa haraka, linaweza likasikilizwa kwa haraka. Kwa hiyo siko hapa kusema kwamba tulivyopewa short notice kulikuwa kuna makosa, hapana. Short notice ilikuwa ni sahihi kutokana na tafsiri ya mtu aliyeandika barua ya swala la dharura. Lakini kwa upande wetu tulidhani kutokana na pressure kubwa iliyopo na kutokana na press ambayo ilikuwa imeshazungumzwa na katibu mkuu, ikaongea mambo mazito sana, mazito sana. Nasema mazito sana kwa sababu familia yako ambayo unajua inakujua ndani nje, afu ikiibuka na matuhuma kubwa sana zingine ambazo zinahusiana na manunuzi, tukadhani kwamba ni busara labda tuombe extension ili hasira zetu zipungue, sababu kila upande ulikuwa na haki ya kuwa na hasira vile ilivyokuwa. Kwa tuliandika barua wote kuomba wiki moja, tukitambua kwamba katiba ina provision inayosema kwamba si chini ya wiki 2, kwa inaweza kawa wiki 3, inaweza kawa mwezi, inaweza kawa mwezi na nusu, ili ituwezeshe kila mmoja wetu tukiweza kwenda kwenye kikao, twende kwenye kikao zile hasira zetu ziwe zimepungua kidogo, ili tukifanya maamuzi tusifanye maamuzi yenye hasira kali, sababu the tension was so high. La pili, tarehe iliyopangwa kikao husika na muda ambao tuliambiwa tuhudhurie, kulikuwa kuna uhamasishaji mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii iliyokuwa ikifanywa na viongozi wakubwa na wengine tena ni wajumbe wa kikao ambacho tunaenda kusikilizwa na kuhukumiwa nacho, wakiwaambia wanachama waje watushughulikie, watupige mawe, watupige mayai visa kwa sababu ya usaliti wetu. Sasa sisi kibinadamu tulidhani kiusalama kama binadamu lisingekuwa jambo rahisi kuweza kuhudhuria kikao katika mazingira hayo.
Ndio maana tuliomba extension. Singependa kutaja majina ya watu kwa sababu kama nilivyosema, dhamira yangu hapa nataka hili jambo tulimalize, lirudi kwenye channel za chama. Sitaki kufungua ukurasa sababu sio afya kwa chama chetu. Kila siku tuko kwenye magazeti, huyu anazungumza hili, yule anazungumza hili lile, wakati huo tunaruhusu watu wengine wanatusemea, ukifikiria wametumwa waseme, wakati kumbe watu wanatake advantage. Wengine wana tweet, wanatengeneza vitu ambavyo vinaweza visiwe vina ukweli sana. Kwa tuliomba extension kwa sababu hiyo. Na kulikuwa kuna ushahidi. Tulipeleka ushahidi wakina nani wanafanya vitu hivyo, na mliofuatilia vile vile mlishuhudia kwamba siku hiyo ni kweli kuna watu ambao walijitokeza, lakini inawezekana hawakujitokeza kwa kiwango ambacho wale watu waliokuwa wanahamasisha fujo walitaka kiwe. Lakini hayo masuala yamepita na tunamshukuru Mungu tunaenda vizuri. Sasa kufuatia maombi hayo tulijibiwa, tukakataliwa. Lakini kwa sababu kulikuwa hakuna mazingira ambayo yametuonyesha zile sababu mbili ambazo tulizitoa zimepatiwa suluhisho, tulidhani kibinadamu ni busara kutokwenda. Lakini sio kwamba tulidharau chama na sio kwamba tulidharau kikao. Kizungumza Mbowe amenitengeneza mimi, ametutengeneza wote. Kwa hiyo huwezi kumzungumzia mtu mwenye miaka 40 na kushuka chini Chadema bila kuzungumzia nafasi ya Freeman Aikaeli Mbowe katika kumjenga. Kwa inawezekana kuna vijana wengine wana ya kwao, lakini kuna viongozi ambao tunawaheshimu sana kwa sababu wana mchango mkubwa sana wa sisi kuwepo hapa. Kwa kama binadamu tuliona ni busara tusubiri to heal, sababu tulijua maamuzi ya hasira yanaweza yasiwe na afya njema. Sasa baada ya hayo, hatimaye Ijumaa tarehe 27 tulivuliwa wanachama, tukavuliwa nyadhifa zote na tukaambiwa tusijishughulishe na shughuli zozote za Chadema. Lakini leo unaona tumepiga combat hapa, si ndio? Sasa siamini kama combat ni shughuli, lakini sisi tumesema tutakuwa wanachama wa hiari. Ya unajua unakataliwa afu unakuwa king'ang'anizi. Sasa sisi tutakuwa wanachama wa hiari kwa mantiki ya kwamba yani sisi na Chadema yani ni damu damu yani. Kwa hiyo tutafanya taratibu za ndani ya chama za kikatiba. Mamlaka ya rufaa inakuwa ni ngazi ya juu ya kile kikao kilichofanya maamuzi. Kwa lugha nyingine, mamlaka ya rufaa ya kikao cha kamati kuu ni baraza kuu. Jana jioni, na huwezi kwenda kukata rufaa sababu sawa, rufaa unatakiwa ukate ndani ya siku 30, lakini siku 30 zinaanzia pale ambapo umeshapewa taarifa ya uamuzi wa adhabu na taarifa za msingi. Kwa mantiki ya kwamba unapewa sasa taarifa rasmi ya maandishi kwamba umevuliwa wanachama na kupewa zile proceedings za kupelekea kuvuliwa wanachama ili kukuwezesha wewe ukikata rufaa ukate rufaa kujua misingi ya rufaa ni kitu gani. Sasa jana jioni mimi binafsi, sasa sijui na wenzangu kwa sababu kila mtu alikuwa yuko kwake, tulipata barua, mimi binafsi nilipata barua kutoka kwa katibu mkuu ya taarifa ya uamuzi.
Na kwa mantiki hiyo sasa, mchakato wetu wa rufaa kwa ngazi za juu tutaanza kuutafakari, sababu ilikuwa ni jana jioni, pamoja na wanasheria wetu, ili tuangalie namna gani bora tunaweza litatua tatizo hili na kulitafutia ufumbuzi.